Leo tunaendelea na somo letu la utukufu wako uende nasi, lakini leo tunaingia katika kipengele kipya ambacho tunakwenda kukitazama baada ya mwendo wa safari ndefu ambayo tulikuwa nayo ya kiasi. Na ninaamini kabisa kwa hatua, japo hata hatujaweza kumaliza, lakini imetosha kwetu hayo ambayo Bwana ametupatia, kwamba itatusogeza hatua kutufikisha kwenye hatua nyingine. Na leo tunakwenda kuangalia kipengele cha utu mwema, utu wema. Mtakumbuka tunako ama maandiko tunayoyasimamia ni Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22, anaposema lakini tunda la Roho ni upendo. Upendo tulishaangalia, tulipita huko. Furaha tukaiona furaha, tulishapita. Amani tukaiona amani, tulishapita. Uvumilivu tukaona uvumilivu, tulishapita huko. Tukaruka tukaingia kwenye kiasi, na tumetoka kwenye kiasi, sasa tumerudi kwenye utu wema. Amen. Kwa hiyo tunachokiangalia leo ama tunachokwenda kuanza leo ni utu wema. Nitaweka tu utangulizi leo, alafu tutakuja kuendelea kwa kadri Bwana atakavyotusaidia. Kama ndio tutamaliza leo sijui, lakini Bwana atatusaidia. Utu wema umekuwa na tafsiri nyingi, na hizo tafsiri ni njema na ni nzuri, lakini katika kipengele tunachokwenda nacho sasa, hebu tuangalie na tafsiri hiyo sasa, ili tuone Bwana anatufundisha nini katika tafsiri hii. Utu wema ni nini? Utu wema ni nini? Utu wema ni mtu kuishi na kutenda yale ambayo mtu huyu anatakiwa ama yale anayotakiwa mtu huyu kuyatenda ama kuyaishi, kuyanena, kuyafanya hivyo. Anayotakiwa kufanya ama kutenda kulingana na alivyotakiwa kutenda, kulingana na alivyotakiwa kutenda. Ni kuna wepesi wa kusema utu wema ni kuishi na kutenda kama jinsi mtu anavyotakiwa kufanya ama kutenda, kama anavyotakiwa ama alivyotakiwa. Lakini hapo hatuwezi kukamilisha hili neno, kwa sababu kama natakiwa kutenda kama nilivyotakiwa kutenda ama kufanya, ina maana mimi nampenda Roho Mtakatifu sana, anakuwa na connection zake kwa walimu katika kufundisha. Mwalimu asubuhi amefundisha habari za vipimo. Sasa tukija tukiangalia hicho anachotakiwa mtu kukitenda, sio kukiishi, sio kukifanya, sio kukisema, ndio kipimo sasa kinawekwa, kwa sababu kuna kitu ambacho kinawekewa kinatazamwa. Na kitu chochote ambacho kinatazamwa hapo pana kipimo. Umeona? Sihubiri mimi, sifundisha anafundisha mwalimu, lakini kumekuwaga na Mungu anakuwaga na jinsi yake, anaanzaga kusema kitu ili akufikishe mahali. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu Rejea.
Kipimo. Kipimo kikiwepo mahali, kuna kitu kinaangaliwa. Yaani kipimo kiweze kuwepo, kuna kitu kipo kinachohitajika kufanywa, kutekelezwa kama hicho kilivyo. Sasa ndio kipimo kinawekwa kwamba ukipita umejafanya sawa sawa, ukipunguza hujafanya sawa sawa. Tukifanya mitihani kuna zile average nini zimewekwa ni 100%, wanasema hiyo 100%, 100%. Kwa hiyo hiyo 100% ndio kilichowekwa hapo. Lakini sasa kipimo kinakuja, kuna anayepata 70. Kitu gani kimefanya apate 70? Kwa sababu mpaka wake umefika hapo. Hawezi kupata 100 kama hajafika hapo alichokatika hicho alichotakiwa kufanya. Sasa tunaposema kwamba utu wema, utu wema tumechukulia siku zote, maana akasema tuna tafsiri nyingi ya utu wema. Utu wema umechukuliwa kwamba ni kumtendea mtu kitu kizuri. Jamani, si ndio hivyo? Tafsiri kuu inatafsiriwa hivyo. Na mnijibu sasa. Si ndio hivyo jamani? Kwamba unakuwa na huyu mtu ni mwema. Maana yake unamtaja mtu kuwa mwema kwa sababu ndani yake kuna utu unaotenda wema. Unaona? Na ni tafsiri sahihi na ndivyo ilivyo. Lakini sasa hiyo mimi nataka kukuingiza ndani kwenye hizo asilimia. Kwa mfano hichi tunachosema mtu huyu ni mwema kwa sababu ametenda mema ama anatenda mema hivyo kama nilivyoelezea, kwa sababu ndani yake kunakaa utu ambao ni huu utu wema. Sasa huu utu wema sasa ndio umebeba kiwango cha asilimia. Huu utu wema ndio umebeba kiwango cha asilimia zinazotakiwa ama zilizokusudiwa. Utu wema umebeba viwango ama kiwango cha asilimia kinachotakiwa. Sasa tukishafika hapo, ina maana kuna tafsiri ambazo zinapoteza maana, ambazo zimekuwa ni tafsiri nzuri, zinapoteza maana, ila hazipotezi maana kabisa, kwa sababu sisi tunaitafuta tafsiri ya rohoni. Tunapoishi kwa tafsiri ya rohoni ndio itatuwezesha kutimiza tafsiri ya mwilini. Kuna mtu ameelewa nimesema nini? Tunatafuta tafsiri ya rohoni ili tuweze kutimiza tafsiri ya mwilini kwa asilimia zake. Sasa asilimia tuliyowekewa ndio huo utu wema. Utu wema umebeba kiwango. Utu wema umebeba kiwango, na hicho kiwango kina kipimo cha hiyo 100%. Sasa Mungu anatembea kwenye asilimia yake 100. Kwa hiyo mtunzi wa mtihani anayo majibu, na Mungu ndio mtunzi wetu wa mtihani wa asilimia ya utu wema. Kwa hiyo sasa Mungu anapotutaka tufanye kitu, haya maandiko yaliyowekwa hapo kwenye Wagalatia ambayo tumesoma ya matunda ya Roho, hiyo tunda la Roho Mtakatifu, zimebebwa katika asilimia yake, kwa sababu kuna watu wako kuzimu sahihi walikufa. Kwa tafsiri ya kibinadamu walikuwa ni watu wema, waliwapa watu vitu, walifanya kila kitu kilichokuwa kinatakiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Walifanya kila kitu kilichokuwa kinatakiwa kufanyika, lakini kila kitu walichofanya kilipopelekwa kwenye mizani ya mwenye mtihani huo, ilipimwa ikaonekana imepungua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na ilipoonekana imepungua, pamoja na kwamba alifanya, lakini hakuweza kuhesabiwa haki katika kila alichofanya, kwa sababu kwake yeye ambaye ndio mtunzi wa mtihani huo palionekana kasoro. Sio kwamba watu walioko kule kuzimu ni wabaya. Hapana. Sio wote wamefanya makosa. Hapana. Wako watu tena wanalia kabisa, wanasema mbona mimi nilifanya hivi, mbona mimi nilifanya hivi, mbona mimi nilifanya hivi. Hata pale katika Mathayo Yesu anaposema kwamba watu watakuja watasema tulitoa pepo kwa jina lako, sijui nilifanya hivi, sijui nilifanya hivi. Anasema siwajui. Ni nini kinamfanya ama kitamfanya aseme siwajui, sikujui wewe Helena? Ni hicho kipimo ambacho yeye ana uhalisia halisi wa nini alichokuwa ametaka mimi nifanye ama wewe ufanye. Hapa ndipo pale inaposemaga siku zote, wokovu sio msaragamo, wokovu sio lelemama, wokovu ni mtu binafsi aelewe, atendee kazi yeye kama yeye. Wokovu hauna mume, hauna mke. Wokovu hauna mtoto, hauna baba. Wokovu hauna mtoto, hauna mama. Wokovu hauna shangazi, hauna mjomba. Ni mtu. Kwa sababu kila mtu lazima apite kwenye uhalisia wa kipimo ama vipimo vya haki. Mimi nikifika hapo natetemeka na kuogopa. Hapo ndio pale mahali kila siku wanasema, kila nikitafakari mimi naona mimi jamani, mimi bado na mimi niseme kama Paulo. Najiona bado nimepungua, sijajiona katika ukamilifu bado. Sijajiona hapo. Kwa sababu kila siku anaposema naona dosari kwangu. Hapo tu kwenye utu wema bado naona dosari kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu asiende akasema huyu jamani, huyu mtu mzuri anapeana. Wewe usitoe kitu kwa mtu ukafikiri kwamba umemaliza kazi. Tafuta kipimo cha mwenye hiyo unaofanya. Kanuni zake zinataka nini na nini na nini na nini. Ndicho hicho ninachokifanya katika ulimwengu wa damu na nyama kibebe ukamilifu kwake, na sio kwa wale watu nao wafanyia. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukafanya kitu mbele zake ni machukizo. Inakuwa machukizo. Ni machukizo kwa sababu ya hiki ambacho tunachosema. Sasa utu wema ni mtu, kwa sababu tukisema utu unakaa ndani ya mtu. Sitakuwa na uwezo wa kufafanua sana hiyo, lakini darasani nakumbuka tumejifunza sana, sijui ni kwenye certificate, tumejifunza sana hii kuhusu utu wema kwenye somo la madhabahu, mtumishi wa madhabahu. Utu, mtu mwema anakuwa mwema kwa sababu ndani yake kuna utu wema. Na utu, nieleze tu kidogo ili tupate picha. Utu ndio ule uliachana na yule mtu kule bustani ya Eden alipomsikiliza shetani. Kitendo cha kufanya urafiki na shetani ukamsikiliza, anaondokaga huyo. Maana huyo ndio yule aliyewekwa ndani ya mtu wa, yani ndio yule anayeishi ndani ya mtu aliyebeba umilele. Na mtu anaelewa mimi nasema nini? Kanisa leo tuko katika ugumu. Ni ngumu kanisa. Sio kwenye utu tu. Tumesoma kiasi, tumejifunza upendo, hayo yote matunda ya Roho Mtakatifu yana changamoto ndani ya kanisa kuyatimiza. Lakini changamoto hiyo yote, kupendana tu sisi kwa sisi ndani ya kanisa la Kristo ni taabu. Alafu unajiuliza sasa hiyo taabu inatokana na nini? Kumpenda mtu, shida iko wapi? Kilichoko kule ndani ya mtu ambaye hajui upendo ni utu wa uasi. Nitumie tu hilo neno kutoa maelezeo. Ni utu wa uasi.
Kwa sababu utu unaobeba wema haupo. Na kama utu unaobeba wema haupo, mtu huyu hawezi kutenda mema. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Mtu huyu hawezi kutenda mema kwa sababu atendaye mema si mwili. Atendaye mema ni utu uliobeba wema, ndio anatenda mema. Ndio maana Yakobo anasema ile sura ya 4:17, naipenda sana hiyo mstari. Kila ajuaye kutenda wema, kila ajuaye. Sasa kila ajuaye ni wakina nani? Ni watu waliookoka. Maana roho hii ya utu imerejeshwa ndani yao. Iliondoka bustani ya Eden ikamwacha mtu na mtu akatengana na Mungu. Ndio pale palianzia chanzo cha uharibifu ndani ya maisha ya mwanadamu. Mwanadamu akaishi maisha mabaya, akapoteza uwezo wa kufanya kusudi la kuumbwa kwake, akapoteza uwezo wa kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kwa maana kwa nini yuko duniani? Wakapotelea mtaani mpaka Mungu akasema najuta, kwa nini nimemfanya mwanadamu? Akafika mahali pa majuto. Majuto ni kwa sababu ule utu ambaye ulikusudiwa kubeba wema ndani ya mtu haupo, hauishi ndani yake. Kwa hiyo hata mtu akafanya nini, watu hawa hawezi kutenda wema. Na anaposema hapa kwamba kila ajuaye, hiyo Yakobo 4:17, kila ajuaye kutenda mema, kufanya wema, asipofanya huyo kwake ni dhambi. Na mtu anaelewa mimi nasema nini? Haya matunda ya Roho Mtakatifu, kama kila mtu aliyeokoka angekuwa na akili akaelewa, ningetafuta kwa gharama zozote kutimiza haya yaliyoandikwa hapa, kuhakikisha nina upendo, kwa sababu siwezi kupenda mtu katika moyo wangu mimi kama utu wema haukai ndani yangu, na utu wema haukai ndani yangu kama ndani yangu kuna utu wa uasi. Kwa maana yake kwamba utu ule ambao uliumbwa, tunafahamu kwamba wokovu ni kurejeshwa kwenye nafasi ile ya uumbaji tuliyoipoteza. Nafasi ya uumbaji si nyingine, ni kurejeshewa ule utu ndani ambao utanipa mimi sasa kuyaishi yale ambayo kwa kusudi hilo ndio maana niliumbwa. Sasa leo tukijiangalia tuliookoka, hata ukimuuliza mtu wokovu ni kitu gani hawezi kukueleza, na yuko kanisani anaabudu. Swali, anaabudu nini na anamwabudu nani? Anaelewa nini kuhusu wokovu? Na akikaa nyumbani ndio huyo anafanya vituko, akiwa mtaani anafanya uharibifu. Moyo umejaa chuki, moyo umejaa hasira, moyo umejaa uchungu, moyo umejaa unafiki. Jamani, hayo si mambo ya shetani? Moyo umejaa hila. Kwani watu tuliookoka hayapo ndani ya mioyo? Sasa ni utu yupi? Mtu yupi yuko ndani ya mtu huyu? Ni utu wema. Ndio nikasema utu wema sio kupeana watu vitu. Utu wema una chanzo chake ambacho ndio Mungu anataka tujue chanzo, ndipo tuweze tukifanya kwa nje sasa inapata kibali kwa Mungu. Naweza ukafanya ukatoa mali zako zote, ukatoa kila kitu, na wanadamu wakakuona kwamba umefanya, lakini Mungu asione hicho, kwa sababu kile ambacho tumesema hapa ya kwamba utu wema ni mtu kuishi na kutenda yale anayotakiwa kuyatenda ama kuyafanya kulingana. Ukishaweka kulingana, ndio tunakuja kwenye kipimo. Ningekomea tu hapo kusema mtu kuishi na kutenda yale mtu anayotakiwa kutenda. Hapo Mungu hawezi kumhukumu mtu. Statement hii ikiishia hapo, hawezi kumhukumu mtu kama aliishia hapo. Hata maagizo yote tukiangalia katika Agano la Kale, hata wakati wa Hema tu. Soma Kutoka 25 inaelezea. Kuanzia 25 mpaka 35 huko, yaani sura 25 mpaka 35 inaelezea ujenzi wa hema ya Mungu. Mungu akisema na Ibrahimu, akiwaambia watu si watoe, akifanya nini? Kila alichokuwa anasema na Ibrahimu watoe, kwenye kutoa anasema watoe kama wapendavyo. Lakini agizo kwa Ibrahimu anamwambia kile alichomuonyesha ndicho kifanyike. Kwa hiyo wakishatoa hivyo, wametoa zaidi, vitafanyika, vitatumika, vitabaki. Na ndio ilikuja kugundulika kwamba walitoa zaidi. Kwa nini iligundulika? Kwa sababu kulikuwa na kipimo. Walitakiwa, Musa alichoonyeshwa, nyumba, hema yangu ndio hii, na hicho unachotakiwa kukifanya ndio hiki. Vipimo viko kwenye Biblia vinaeleza. Hiki kiwe sijui nini, hiki kiwe hivi, hiki kipimo chake kiwe hivi, kitambaa hiki kiwe cha namna hii, kiwe cha rangi hii, kiwe cha hii. Vyote hivyo viko kwenye Biblia vimeeleza. Sasa hivyo ndio vinabeba hukumu. Sasa hayo maelezo ambayo Mungu aliyotaka yafanyike kwa namna hiyo ndio yanabeba hukumu. Sasa kama maelezo hayo hayapo, hakuna hukumu. Hakuna hukumu. Kwanza sisi tunahukumiwa ama tutahukumiwa wanadamu kwa sababu tayari hukumu ilishatengenezwa. Hukumu ilitengenezwa ikiambatana na agizo. Ukisoma Kutoka Kumbukumbu 30. Hapana. Yes, Kumbukumbu 30. Kumbukumbu 30 anawaambia hivi taifa la Israeli. Mstari ule wa 8 anasema, okay, ni mstari wa 6. Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako na moyo wa uzao wako, ili umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, upate kuwa hai. Umeona hapo? Upate kuwa hai. Hapo ndio pamebeba hukumu. Kwa maana yake yeye atautahiri moyo, ila wewe usipoupenda hautakuwa hai. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Anautahiri moyo ili kuondoa lile govi lililokaa juu ya moyo wa mwanadamu kama kizuizi cha kuzuia sasa upendo usikae kule kwenye kiini na upendo usitoke kutoka kwenye kiini ili kuweza kutimiza kusudi lake. Kwa hiyo tunaona hapa anamwambia ama anasema ili upate kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Hapo tena pamebeba hukumu. Angesema tu upate kumpenda Bwana Mungu wako, hakuna kipimo hapo. Kwa hiyo nikimpenda robo huwezi niuliza, nikikupenda nusu huwezi kuniuliza, nikikupenda full basi ndio utaonyesha upendo wako kwako, lakini bado huwezi kuwahukumu hao wengine ambao wamekupenda nusu na robo, kwa sababu hakuna kanuni uliyoiweka ya kuwahukumu. Sasa anasema unapenda kwa moyo wako wote na roho yako yote. Hukumu hapo imebebwa na lile neno yote. Ni kaneno kamoja tu. Kamoja, yote. Nipende kwa moyo wako. Hujaniambia ni kwa kipimo gani? Kipimo cha yote ndio kinaeleza asilimia ya upendo unaotakiwa kuachilia kwake Mungu ama kwa mtu ama hivi. Sasa Mungu ndio maana tunajifunza darasani, tunasema tusiwe wasomaji wa Biblia, tuwe tunajifunza Biblia. Tunaposoma Biblia tunaenda kuihubiri Biblia. Tunapojifunza Biblia tunaenda kuitafsiri Biblia. Na kuitafsiri Biblia Ndio tunabeba sasa maana ya nini Mungu alisema hiki. Kiko hapo kimeandikwa, lakini kwa nini alisema hivi na kwa nini hilo neno lipo? Ndio sisi tunaipeleka kwa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kabisa hapa kwamba kuna vitu vidogo vidogo ambavyo unaweza ukavipuuza tu, lakini ndio vimebeba maana. Na kwa sababu sasa vilipuuzwa ndani ya kanisa, ndio maana kanisa linashindwa kutimiza mapenzi yake Mungu, kwa sababu kile ambacho kingefanya kanisa liweze kutimiza hakiko ndani ya kanisa. Sasa leo mimi nasema nini? Hakiko ndani ya kanisa. Kwa hiyo kanisa linatumia nguvu ya ziada kujaribu kutaka kufanya, kwa sababu anaona kusema Biblia inasema tupende Mungu, Biblia inasema tupendane. Sawa, tafsiri yake ni nini? Sasa kusema wewe tupende, mimi napenda, lakini je, moyoni mwako? Sasa kuna mahali hapo amekuja akaweka lock ambapo sisi tunatakiwa kufahamu. Sasa kanisa linaangamizwa kwa sababu ya kupoteza ama kukosa maarifa, ambayo hayo ndiyo maarifa yatakaonifanya mimi kufanya kitu kwa usahihi. Pasipokuwa na maarifa, usahihi haupo. Maarifa yanaongeza usahihi ama yanaongeza kwenye ufahamu wa mtu kuelewa yampasayo kufanya. Ndio maana tumepewa na akili. Unaweza ukawa rohoni sana na ukashindwa kuitumia akili na ukaenda jehanamu. Sababu akili ina kazi yake ya kubalance. Kwa sababu akili ndio inanipa mimi kufunguliwa ufahamu wangu wa kuelewa hili linatakiwa kufanyika kwa namna gani. Kwa namna gani? Kwa namna gani? Mungu aliposema na Musa atoe taifa la Israeli kule Misri wakiwa kule kichakani, alieleza na akasema katika ile Kutoka sura ya 3, ikatoa maelezo ya kutosha kwa nini anataka awatoe na awapeleke wapi na kwa sababu gani. Na hiyo sababu ndio ilimfanya Musa abishane na yeye. Mungu akaona siwezi, mimi nirudishe mahali tena nilikuwa pale na nahesabika kama mtoto, ndio ananiambia mimi tena nikaanze kuwa challenge na kupigana nao, siwezi. Ndio kukatokea na ule mzozo kwake yeye Musa na Mungu wakati anamtuma. Lakini tunaona kwamba akili inatupa sisi uwezo wa kutafsiri ile maana ili iweze kuingizwa kwenye utendaji sawa sawa na ilivyokusudiwa.